Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Ndugu zangu, kama ambavyo mmesema, mapambano yanaendelea. Sawa sawa jamani. Mtakumbuka kwamba leo asubuhi mpaka mchana Mheshimiwa Jaji alitupilia mbali baadhi ya mapingamizi yaliyowekwa na upande wa serikali na akaamua kwamba kesi ya kusikiliza kesi ya msingi ya dhamana isikilizwe leo. Na wakati anatoa maamuzi hayo, Mheshimiwa Jaji alisema wazi kabisa kwamba kuna mapingamizi ambayo yanalenga kupoteza muda na rasilimali za mahakama. Sasa baada ya mapingamizi hayo ambayo yameonyesha yana nia ovu, yana nia mbaya na itupiliwa mbali kesi ya msingi iweze kuendelea, upande wa jamhuri, upande wa serikali umerudi nyuma kwa mgongo wa nyuma kwa kutumia kivuli cha notisi kuyaleta tena mlango wa nyuma hayo mapingamizi kwa kisingizio cha kwenda kukata rufaa mahakama ya rufaa. Na katika hili jaji akafungwa mikono na maamuzi ya mahakama za juu kwamba kwa kuwa notice tayari iko hapa, jambo hili limepelekwa sasa mahakama ya juu zaidi. Kwa hiyo mapambano yanaendelea, tuelekee mahakama ya juu zaidi ambayo ni mahakama ya rufaa. Na mawakili wetu wanachukua hatua, na ni mwito wetu kwa mahakama nchini bila kuingilia uhuru wa mahakama. Nia ovu ya kuchelewesha haki kwa kutumia mapingamizi na kutumia vibaya muda wa mahakama, kutumia vibaya rasilimali za mahakama imejidhihirisha leo katika maamuzi yaliyofanywa asubuhi. Sasa nia hii imeendelezwa na hiyo notisi. Ombi letu, tunatambua kwamba mahakama inakwenda likizo kuanzia tarehe 15 mwezi Disemba kama ulivyo utaratibu wa kawaida mpaka mwezi Februari. Kwa kuwa rufaa yetu tulileta kwa hati ya dharura na kwa mazingira ya nia ovu yaliyoonekana kwenye mapingamizi na hatimaye kwenye notisi ya kuchelewesha haki, ni ombi letu kwamba msajili wa mahakama ataandaa huo mwenendo mapema ili kwa udharura huo huo ambao jambo hili limeshughulikiwa kwenye mahakama kuu, basi na uharaka huo huo uonekane mahakama ya rufaa ili maamuzi haya yaweze kutolewa mapema kwa principle ya overriding objective ya katiba yetu ambayo ni kutenda haki. Sio haki tu kutendeka, bali haki kuonekana ikitendeka. Kwa hiyo bila kuingilia uhuru wa mahakama, masuala ya kupanga ratiba ya mahakama ni mamlaka ya kimahakama, lakini kwa udharura ambao tumewasilisha rufaa yetu na kwa nia ovu iliyoonekana kwenye mapingamizi ya kupoteza muda wa mahakama, ya kutumia vibaya rasilimali za mahakama, ya kuchelewesha haki, hivyo hivyo basi tunatarajia, ni matarajio yetu, ni ombi letu, ni rai yetu kwamba mahakama ya rufaa itapanga ratiba ya mapema ya kushughulikia jambo hili, na mawakili wetu, mawakili wa Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Ester Matiko wako tayari, mapambano yakaendelee mahakama ya rufaa. Tunawashukuru sana kwa kujumuika. Tunawaomba tarehe 6 mfike mahakama ya Kisutu kwa wingi, kwa sababu shauri linalohusu viongozi wakuu linalotuhusu litaendelea tarehe 6 mwezi Disemba mahakama ya Kisutu. Tukutane kwa wingi huu huu, na nawashukuru kwa kufika kwa wingi. Tukutane kwa wingi huu huu mahakama ya Kisutu tarehe 6 mwezi Novemba, lakini tarehe 6 mwezi Disemba. Lakini kama hapa mapema sana Mahakama ya rufaa ikipanga tarehe ya kukutana hapo jirani tuna mahakama kuu, hapo mahakama ya rufaa majengo machache kutoka hapa, basi tukutane vile vile mahakama ya rufaa ili mapambano yaendelee mpaka haki itendeke. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.